Mahakama Kuu jijini Nairobi imesimamisha kwa muda mpango wa kuanzishwa kwa kituo cha karantini na matibabu ya Ebola kinachodaiwa kuhusishwa na Marekani katika kaunti ya Laikipia baada ya Katiba Institute na chama cha wanasheria nchini LSK kuwasilisha kesi ya dharura mahakamani. Kupitia amri zilizotolewa, serikali imezuia kuanzisha au kuidhinisha kituo chochote cha Ebola nchini pamoja na kuwaruhusu watu wanaoshukiwa au waliothibitishwa kuambukizwa virusi hivyo kuingia nchini. Walalamishi wanasema serikali iliingia katika makubaliano hayo bila kuwashirikisha wananchi, bila idhini ya bunge na bila kuweka wazi hatua za kutosha za kulinda afya na usalama wa Wakenya. Hatua hiyo ikizua mjadala mkubwa nchini baada ya taarifa kuibuka kuwa Marekani ilikuwa inapanga kutumia kituo cha anga katika kaunti ya Laikipia kutengea raia wake walioathiriwa kufuatia mlipuko wa ugonjwa huo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na pia Uganda.